Hii taaluma sasa imebadilika sana. Kwa hiyo ule uandishi wa kimazoea tuuache, kwa sababu mwandishi wa habari lazima awe mbunifu, aweze kubuni namna gani anaweza kupata taarifa, namna gani anaweza kukusanya taarifa, namna gani anaweza kufikisha hizo taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo ubunifu ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba waandishi wa habari ili kufikia kuwa wabunifu lazima mkubali kubadilika, kwa maana kuacha sasa ule uandishi wa habari wa kimazoea. Lakini vile vile mdumishe viwango vya uandishi wa habari uwe katika level ambayo inatakiwa, kwa maana kwamba yale ambayo mnaandika yawe katika misingi ambayo inatakiwa, katika taaluma hasa sahihi yenyewe. Ndio maana kwa leo mimi nimefurahi sana kwa haya ambayo umejifunza hapa, yatasaidia sana katika kuwaweka katika hali nzuri ya kuandika taarifa vizuri na kuwafikishia wananchi taarifa ambazo ni sahihi. Lakini vile vile mimi niwaombe waandishi wa habari mjitume, mwe watu wa kujituma katika kutafuta habari. Na unapotafuta habari ni sahihi kwamba lazima ujitume, unatakiwa kwenda huku, unatakiwa kwenda huku. Kwa hiyo ni swala la kujituma kuhakikisha kwamba ile taarifa ambayo inatolewa au unaipata mahali inawafikiaje wananchi katika eneo lako, inawafikiaje wananchi wa Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni muhimu sana swala la kujituma. Lakini vile vile mwandishi lazima awe na uchambuzi wa kina kwa ile taarifa ambayo anaitoa. Asikurupuke tu akatoa taarifa bila kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na taarifa anayoitoa, kwa sababu taarifa anayoitoa kama haina uchambuzi wa kina inaweza ikaleta madhara kwa wananchi, inaweza ikachafua hali ya wananchi wetu, kwa maana jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni muhimu sana waandishi wasikurupuki katika kuandika taarifa na kuweza kuleta athari katika jamii. Kwa hiyo mimi niwaombe waandishi wa habari vile vile muepuke na habari za chuki au habari za mtu tu, mtu peke yake, mtu tu basi, ni habari ambazo hazifai. Alafu taarifa ambazo unaandika zinakuwa na jazba au zinaelekea uchochezi na kwenda kwenye uchochezi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mwandishi wa habari ni muhimu sana akazingatia katika habari ambayo anaitafuta, anaipata, anauliza ili kwenda kuwapelekea wananchi. Kwa sababu wananchi wanaamini kwamba na sasa hivi tukiangalia wananchi wanafuatia sana habari, iwe kwenye taarifa habari, iwe kwenye magazeti, iwe kwenye mitandao, lakini nyinyi ndio mnapeleka hizo habari. Sasa kama utapeleka habari ya chuki, ya jazba, ya uchochezi, utakwenda kuharibu jamii yetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, wananchi wana imani kubwa sana waandishi wa habari. Taaluma yenu ya waandishi wa habari ipasavyo. Yenu anakwenda kinyume na taaluma yenu, basi mkemee, msikae kimya, kwa sababu mmoja anaweza akaharibu taaluma yenu mkaonekana waandishi wote wa habari ni ovyo, sio wasomi, hamjaenda darasani, hamna uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba kuangalia sana wenzenu ambao watataka kuharibu taaluma yenu, kuhakikisha kwamba wanakwenda katika mstari ambao unatakiwa, tofauti katika mikoa yenu. Kwa hiyo naamini kwamba mmebadilisha uzoefu katika kukabiliana na changamoto hizo. Mimi niseme tu kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tutaendelea kushirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata habari sahihi wakati wote. Kwa sisi wakati wote tutatoa taarifa kama ambavyo mara nyingi mnakuja, lakini niombe tu kwamba kama ilivyo mmejifunza sheria ya takwimu, tusije tukapotosha takwimu ambazo tutatoa. Kama mnavyojua ni kosa. Mimi nasema uhalifu watu 30, wanasema 70, tutakufunga. Lazima uhakikishe taarifa ambazo unatoa kwa upande wa takwimu zisije zikaenda kupotosha hali halisi ambayo imetolewa na kamanda. Vinginevyo niseme kama nilivyoahidi, tutakuwa na ushirikiano mkubwa.
Haki za kupata taarifa na habari, lakini vile vile sheria ya masuala ya cyber crime, na hili nimekuta na kutana na kesi nyingi sana zinazotokana na cyber crime, pamoja na sheria zinazohusiana na hayo yote, mheshimiwa. Kwa hiyo waandishi hawa kutoka katika mikoa waliojieleza wamepata mafunzo pamoja na kanuni zake, kanuni za uhuru wa sheria ya uhuru wa habari pamoja na ile haki ya kupata taarifa. Tumezichambua kwa undani kuangalia wajibu wao, kwa sababu waandishi wa habari kwa mfano katika sheria ya uhuru haki ya kupata taarifa inawagusa moja kwa moja, inawatambua sasa mwandishi ni nani na kwa taaluma, lakini anatakiwa kufanya nini katika maeneo mbalimbali ya sheria hii. Tumeangalia masuala ya uchochezi, masuala yanayohusiana na kashfa, lakini pamoja na maeneo mengine muhimu, kwa sababu unakuta habari wanazoziandika hawa waandishi wa habari zinagusa haya maeneo. Kwa hiyo sheria hizi zinazungumzia namna ambavyo wanatakiwa kushughulikia habari hizo kwenye hayo maeneo ili wasiingie kwenye mgongano na sheria, kwa sababu zimetoa maelekezo ya namna ya kufanya. Lakini vile vile wao kama waandishi wa habari, namna gani wanaweza kuandika habari zao kwa ajili ya wananchi, pamoja na kwamba sheria hizo zinawataka wafanye hivyo, lakini wasiache kuandika kwa sababu ya matakwa ya kisheria, lakini wawe tu makini ili wasije kuingia kwenye mgogoro na sheria. Kwa hiyo tumepita kwenye kanuni hizo, tumefafanua, tumejadiliana nao. Lakini vile vile nao wametupatia uzoefu kutokana na kazi wanazofanya, changamoto wanazokutana nazo katika kazi zao, katika taasisi wanapokutana na taasisi mbalimbali ikiwemo jeshi la polisi katika kuripoti habari mbalimbali zinazohusiana na hiyo. Of course wameonyesha ushirikiano wanaopata kutoka kwenye vyombo kama hivyo, lakini na changamoto wanazokutana nazo kwenye kazi zao. Kumbuka taasisi hii au waandishi wa habari wanafanya kazi katika mazingira ambayo hapa na pale yana changamoto moja au nyingine. Sasa kushirikiana nao kama waandishi wa habari katika mikoa mbalimbali ya hii kanda, kushare uzoefu, namna gani taarifa kuweza kuchangia taarifa pamoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa. Lakini vile vile na sheria nyingine hii ya haki ya kupata taarifa, afande RPC ni muhimu kwa sababu sasa imeshatengenezewa na kanuni zake. Kila taasisi ya umma inatakiwa kutoa taarifa. Na sasa kanuni zimetoka za mwaka 2017 ambazo tumekuwa tukiangalia kwa karibu zaidi, na watakuja mara kwa mara hata kwenye ofisi yao kutaka taarifa kama sheria inavyotaka. Lakini kuna makatazo ambayo sheria imesema, lakini ni yapi, ni ya namna gani, nao wamejifunza katika mafunzo haya ili waweze kuandika habari zao vizuri.